Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro ASP Fortunatus Musilimu amesema uchunguzi bado unaendelea kufanyika kutokana na tukio la mauaji aliyekuwa muuguzi wa hospitali ya Nazareth iliyoko Ifakara wilaya ya Kilombero Bi Agata John mwenye umri wa miaka 50 ambaye amefariki baada ya kushambuliwa kwa kuchomwa kisu na mgonjwa wakati akimpatia matibabu. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, Kamanda Muslim amesema Machi 5 mwaka huu mgonjwa huyo alifika katika hospitali hiyo kwa lengo la kupatiwa matibabu kwa ugonjwa wa ukoma.
5 mwezi wa 3 mwaka huu kumetokea tukio la mauaji katika eneo la Mlabani huko kata ya Mlabani tarafa ya Ifakara katika wilaya ya Kilombero ambapo mgonjwa wa ugonjwa wa ukoma aitwaye Piche Mkuja alimaarufu kama Minani. Huyu ana miaka 39, kazi yake ni mkulima, lakini ni mkazi wa Bagamoyo. Aliondoka Bagamoyo tarehe 27 mwezi wa pili kwenda maeneo ya Ifakara katika hospitali hiyo kwa lengo la kupata matibabu ya ugonjwa wa ukoma. Alipokelewa katika hospitali hiyo inaitwa hospitali ya wagonjwa wa ukoma Nazareti Mlabani. Akapimwa, akabainika kabisa kwamba anao ugonjwa wa ukoma na kusajiliwa. Na utaratibu wa ile hospitali, kabla ya kuanza matibabu lazima upewe sehemu ya kuishi. Kwa hiyo akapewa sehemu ya kuishi, na tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu akaanza kupata matibabu. Alikuwa na ugonjwa wa ukoma katika sehemu ya magoti, na ilipofika tarehe 5 mwezi wa 3 kulikuwa na nesi ambaye alimpokea na kumpima na kumwanzishia matibabu katika utaratibu wa kila siku wa kuwatembelea wale wagonjwa na kuangalia hali zao kwa ajili ya kuwapa matibabu. Alikwenda kumuona huyu Piche Mikuja, na wakati anakutana naye, basi ghafla huyu Piche Mikuja alitoa kisu na kumchoma tumboni yule nesi,
Aidha, Kamanda Muslim amesema hadi sasa chanzo cha tukio hilo bado hakijajulikana licha ya mtuhumiwa kuendelea kupata matibabu katika hospitali ya Mtakatifu Francis iliyopo Ifakara wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro.
naye baadaye alijichoma kisu tumboni, tumbo mpaka ukatoka nje. Wananchi waliweza kumdhibiti na kumpeleka hospitali ya Santa Francis iliyoko maeneo hayo ya Ifakara. Kwa hiyo amelazwa pale, anaendelea na matibabu chini ya ulinzi mkali, lakini hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunasubiri afya yake itakapoimarika, atakapoanza kusema vizuri, basi tuweze kumhoji kuhusiana na tukio hili.
Kamanda Muslim amewashukuru wananchi kwa kutoa ushirikiano katika hospitali ili majeruhi huyo apate matibabu. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, Suraiya Zaharan, Nia.